Nianzia hapo, ilikuwaje kabla tujaenda huko nyuma?
Nilikuwa kwenye event ya Miss World Tanzania kama judge. Kwa hiyo ikawa ndo tumemaliza kujudge, natoka nje. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wengi nje ambao wana waandishi ambao walikuwa official ndani na wengine nje. Kwa hiyo ile nimetoka, kuna mtu ambaye alinisimamisha tukaongea, lakini akaniuliza swali fulani ikawa limenikwaza, ambayo it was out of context na jambo lililokuwepo pale. Kwa hiyo kawa nimepata kama hasira fulani hivi. Kwa hiyo nikamwambia, "Why can you ask me something like this na nini?" Sasa yeye akaona amenikwaza akaondoka. Sasa ile natoka hapo mbele hivi nikakutana, ndo nikaona huyo kijana alikuwa amesimama pale, walikuwa kama watatu hivi. So nikasimama, akaniita, nikasimama, nikamuuliza unasemaje, kwa sababu tayari nilikuwa niko na nimeshapata hasira yule aliyenikwaza.
Ambayo ni mwingine sasa.
E, sasa mwingine na mmono wewe naenda nyumbani, niko mlangoni kule nje kabisa, sio ndani, na mvua ilikuwa inaanza kama kunyesha.
Eh. Okay.
Sasa yule wa kwanza ambaye ameshanikwaza yeye aliona kwamba amenikwaza yeye akaondoka, kwa sababu aliniuliza swali ambalo ilikuwa, unajua hizi maswali fulani unakuulizwa ambayo yana, exactly, so I don't like those things.
Haku. Tafuta content.
Kwa hiyo huyo nilivyoachana naye, nilivyosogea mbele nikakuta hawa sasa. Sasa ndo akaanza kuniongelesha.
Kawamalizia hasira.
Sasa akaanza kuniongelesha, akaniuliza habari, nikasimama kweli, nikamsalimia, nikamuuliza, kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha kidogo, nikamwambia unasemaje, unasemaje? Akasema, akaanza kuongea, anataka kama kuelekea kwenye lile swali, kwa sababu ilikuwa lina contradiction fulani ya mambo yalikuwa yameendelea. Kwa hiyo pale nikamuuliza media gani wewe? Ehe. Sababu nilikuwa ule ameshanikwaza, nilikuwa na the same same people. So ile nilivyosema kwamba hivyo ilikuwa sikuwa nimemaanisha, it was like kama joke, lakini yeye mwenyewe nilivyosema alicheka. Yani nilivyosema sijui nini hivyo.
Media uchwara.
Ehe, he laughed even if ukisikiliza hiyo nani, and then nikawa nimeondoka because nilikuwa tayari kuna mtu alishanikera. Kwa hiyo nikawa just kama kibinadamu nilikuwa nimeshakuwa mimi nilikuwa nimeshapata temper yangu ambayo huwa inatokea, lakini sio mara nyingi, just kama binadamu mwingine, yeah. So hasira yote ilianza na ule alianza kuniuliza vitu huko nyuma kabla sijamfikia huyu.
Wa kule nyuma. Na pale ulisema
Lakini madam, neno ulilotumia limeamsha mitandao ya kijamii.
Yeah.
Nimeona pia uliomba radhi na unajutia kutoka moyoni kwamba lile jambo ulifanya kwa bahati mbaya kutokana na hiyo tempa ya swali la ulokutana nao.
Yeah, of course. Yeah. Ndio maana nikasema inatokea. Kwa hiyo mara nyingi mtu ukikwazika ni vitu vingine unaweza uvicontrol, vingine usiweze kuvicontrol muda ule ule. Lakini nafikiri ningebaki kidogo, ningeweza kuongea naye pale pale tukamalizana naye, kwa sababu nilivyoondoka hivi baadaye nikawa sawa, nikasema nikamjisikia ningeongea naye tu nimwambie pole, lakini I had to go. So yeah, hakuwa the right person mimi kumwambia hivyo kwa sababu ya yule aliyenikwaza mwanzo.
Tubaki hapo hapo kwenye hilo neno ambalo ulilitumia kwamba media uchwara. Media uchwara ni zikoje pengine?
Sijui hata hiyo uchwara ni nini. Mimi nasikiaga hiyo neno watu wanatumia, yeah.
Uchwara. Lakini zipo media uchwara.
Kwa kifupi, ilikuwa wazungu wanasema moment of madness.
Yeah.
Moment of madness inamtokea karibu kila mwanadamu na ni jambo la kumove on.
Lakini niseme tu kwamba no offense, ni kwamba kuna mazingira ambayo yanatengenezeka kwa watu ambao ni maarufu ambayo yanasababisha mtu kuwa very conscious na very protective, kwa sababu kuna media nzuri, kuna media nzuri zinakuuliza vitu vizuri, lakini kuna wengine reason why watu wana react hivyo. Nishaona wengine wanataka hata kuwapiga sukuma huko na nini, kwa sababu wanakuwa wanaweza kurekodi kwa vitu wanavidistort, unasema kitu hiki kinakuwa distorted. Kwa hiyo kuna media ndogo nzuri, lakini kuna wengine wana misuse hiyo presence ya mtu ambayo sasa for them doing that wanawaharibia wale ambao ni wadogo na ni wazuri. Kwa hiyo kila mtu anakuwa conscious kwa sababu kuna kuwa journalist na kuna kuwa content creator. So kuna vitu fulani hivi, so mara nyingi unakuta mtu yuko very cautious, labda kwa ukali, wengine labda ataondoka kama hivyo. Kwa hiyo kuna sababu inayotrigger watu kuwa na hasira hizo.
Utu uzima dawa, mimi nimependa uliomba radhi. Uligundua umekosea baada ya muda gani? Ukaja kujua kwamba hiki nilichokitamka sicho pale pale au baadaye baada ya Gen Z kuamka huko kwenye mitandao?
Ah, sio, sikuwa yani ushauri hapa na pale. So nafikiri ilikuwa a few hours later.
Okay.
Haukuwa maji wakati tunaongea vile, yani haukuwa tunajuana dadangu, haukuwa kidogo umepiga kiwiski hivi kibottle,
No. Sasa mi nilikuwa judge, nilikuwa hamna boto pale,
yani pembeni hivi
top top, meza juu.
kwa hiyo ulikuwa uko vizuri kabisa yani. Ni hasira tu za.
Wanaonijua wananijua, mbona wanaonijua wananijua kwamba nakwaga hivyo sometimes na they laugh about it. So haikuwa ile kisi huyo kijana mwenyewe mimi naongea naye hadi sasa, jana nilikuwa naongea naye, we good. So it was like si niko real, siwezi kufake. Nikisikia nimekwazika nitakuonyesha nini kwamba.